Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wala alihi wa ashabihi murtada. Ndugu Waislam, kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia tukawa ni wenye kuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakika hizi ni katika neema za kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Pili ni baada ya kumwombea rehema na amani zimshukie kipenzi cha Allah Nabii mtukufu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tuko katika ziara zetu, na katika ziara yetu tumezuru mji unaitwa Mukuru kwa Reuben. Mukuru kwa Reuben, hii ni sehemu gani ustadhi?
Sehemu ya Diamond inaitwa Diamond area.
Inaitwa Diamond area. Huyu ndiye ustadhi anajulikana kama Nurdin. Na katika huu mji naona kwamba umeanza kujitahidi na kuwa na kijimadrasa kidogo hapa.
Naam.
Hebu kwanza tupatie changamoto zako ambazo umekuwa nazo mpaka naona umekodisha jumba kwa ajili ya kupatia watu elimu ya dini. Yaani ndugu zangu Waislamu, nyinyi mmepata Uislamu kwa wepesi. Ukija sehemu kama hii uone namna Uislamu ulivyo na kijiji kama hiki, na kwambia utatokwa na machozi na hautachezea Uislamu, kwa sababu Uislamu ni neema kubwa. Hebu ustadhi nieleze, imekuwaje, umekuwa katika panda shuka gani mpaka kiwango ukawa pengine umeanzisha kufundisha baadhi ya waliosilimu?
Nafurahi sana, nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza. Nafurahi pia kupata sehemu kama hapa na wale wenye wamesimama na mimi nifungue sehemu hapa na kuchukua muda wangu nikubali kukaa nao, na washukuru pia, nawaambia wamefanya jambo la kheri. Na vile tunaongea saa hii niko hapa kwa takriban wiki kama mbili
Naam. Oh, ndio ulianza kabla ya Ramadhani kiasi.
kabla ya Ramadhani.
Naam.
Sawa, kwa sasa hii sema takriban wiki 3, lakini vile tulivyo saa leo hii nashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameleta neema, neema ambayo ni Uislamu kwa hii kijiji area Diamond ambao kwa unaona kitambo.
Naam. Naam. Ndio.
Alafu nimeona nimepata wageni zaidi ya mtu ine. Baba, watoto, mandugu zake, sijui ni mke wake.
Naam. Wamesilimu.
Wanakungoja wewe.
Naam.
Walikuja kuislimu lakini wewe ulivyopiga simu na kuja huku, mimi nikasema wacha shekhe akuje afanye nini?
Naam.
Awatamkishe, nimewachie shahada, wapatie shahada.
Naam.
Walikuja kabla
Naam. Yaani family mzima inataka kusilimu.
family mzima yeye inataka kuislimu.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Wallahi hizi ni neema za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ni baada ya ustadhi hapa anajaribu kufanya bidii yake, na alinieleza, nimeelezwa kuhusiana na hii sehemu kwa muda, ila nimekuwa kidogo na tembea hapa na pale na mashughuli mingi, lakini leo tukaamua tutawatembelea na tutaweza kuja pia kuongea na waliosilimu na kujua akhwani na kujua pia hali zao, na pengine Waislamu tunaweza fanya juhudi pia ikapatikaniwa iftari.
Ni wiki 3 tu.
Ama mshapata iftari tayari?
Bado, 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 bado.
Naam. Unajua yawezekana pengine kwa neema ya Allah pengine kuna iftari zimekuja.
Bado haijanifikia.
Hapa hata sidhani kama kuna, yani ni gumu sana kufikiwa.
Hawajui bado, Hawajui bado, isipokuwa ule mwenye amesababisha kukue hapa, hata yeye bado nangojea, naambia ningojee.
Naam. Naam.
Labda wiki ishe ama wiki ijayo.
Naam, naam, naam.
Usaona? So naomba Waislamu ile yenye mtu ako nayo, si mimi sitaki anipatie mimi.
Naam. Naam.
Wapatie wale mandugu zetu, wale na walioingia katika dini saa hii na kuendelea, na wenye wako pia shida mnaziona nyinyi wenyewe.
Wanaoingia katika dini. Naam. Naam. Naam, naam, naam.
Sawa, asubuhi mpaka jioni unaweza pata mama na mtoto, labda mama hana kazi, mama labda mama mjane.
Naam. Naam.
Ushaona hizo vitu tulihusiwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu, tuwasaidie wamama wajane, tuwasaidie wasiojiweza.
Naam. Kweli.
Na mwezi huu natarajia Waislamu ni mwezi wa kufanya nini?
Naam.
Kupata thawabu, kuchuma thawabu, neema ya Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Kwanza 10 ya kwanza, 10 ya pili, mpaka 10 ya tatu, 10 ya mpaka mwisho wa mwezi.
Na mimi kwa niaba ya Twahidi Islamic Preachers inshallah Tutaanzisha futari siku ya leo, tutapata futari kiasi kwa niaba ya Twahidi Islamic Preachers.
Wasikate tamaa. Naam.
Tutaenda tutanunua futari kiasi na tutagawanya ile ambayo itakuwa, na insha Allah tukiendelea mbele tutazidi pengine kuwa pamoja Mungu akipenda. Napenda kumjua mzee ambaye amekuja na family. Naam.
Tafadhali.
Naam. Mzee wangu jambo. Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Philip Owich.
Eh?
Philip Owich.
Philip Owich.
Yeah.
Ni kutoka Dala.
Kutoka Dala.
Enti.
Antie.
Dala Kanye.
Homa Bay.
Homa Bay, mashaallah.
Ndio.
Homa Bay nimetembea mpaka huko chini mahala kunaitwa Nyandiwa.
Nyandiwa. Huko sorry huko.
Kuna Nyandiwa na Nyandiwa. Nimefika Nyandiwa mwisho katika kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Wallahi tunashukuru kwa sababu Homa Bay watu, yani Uislamu uliingilia pale katika Nyanza, iliingilia pale Homa Bay na tumepata mashehe wengi sana.
Iko kwa wengi. Hata ndio watu kuna wengi wengine. Kabisa.
Hata aliyekuwa mkubwa wa Majlis Ulama hapa Kenya, na pia kuna wakati amekuwa imamu wa Jamia Mosque hapa Nairobi, ametoka Homa Bay County.
Kabisa.
So ni neema kubwa sana. Na leo nasikia unataka kusilimu.
Nataka kusilimu.
Nini imekupendeza katika Uislamu mpaka ukaamua leo uje usilimu?
Sasa nimekuwa mchungaji kwa kanisa, nikapewa makanisa kama 5 nichunge.
Naam. Ndio.
Lakini nikaona ni kazi bure.
Naam.
Sasa nimeona Uislamu ni dini ya haki.
Naam.
Na ni vizuri nisimame na Mwenyezi.
Sawa sawa.
Ndio imenifanya nikaamua kukuja hapa.
Na sisi tunakukaribisha kabisa na ujisikie uko huru. Uislamu ni dini ya amani, dini ya mapenzi. Na insha Allah pia hapa kuna wengine wengi ambao pia wamesilimu na wanataka kusilimu. Kanzu niko nazo za kutosha. Insha Allah kesho Mungu akipenda zaidi tukumbuke tuje na kanzu na baadhi ya dera kwa ajili ya mama zetu ambao wanaingia katika dini. Siku ya kesho hiyo ni kwa ajili, ni siku ya kesho, na pia iftari tutaangalia kama itawezekana leo ama kesho insha Allah, na tunaweza fanya kidogo leo na tukaendeleza kesho Mwenyezi Mungu akipenda. Sasa mzee wangu, unasikia umekuja na family. Napenda kujua familia yako insha Allah. Mama yuko hapa na watoto. Mashaallah, takbir. Kwa hivyo mzee amekuja kusilimu na familia yake. Utarudia haya maneno nyuma yangu. Sema bismi.
Bismi.
Naomba mje tutoe shahada yako pamoja. Kujeni, kujeni, kujeni nyinyi. Hawa family, hawa wajasilimu, hawa familia ya mzee. Watoto mashallah bado ni Waislamu. Kama huyu bado ni Muislamu. Unamuona huyu? Huyu tunampa jina tu direct. Huyu hahitaji kusilimishwa. Inua kidole moja namna hii. Alafu mrudie kwa pamoja. Semeni bismi.
Bismi.
Lahi.
Lai.
Rahman.
Rahman.
Rahim.
Rahim.
Ash.
Ash.
Hadu.
Hadu.
An.
An.
La.
La.
Ilaha.
Ilaha.
Ila.
Ila.
Allah.
Allah.
Wa ash.
Wa ash.
Hadu.
Hadu.
Ana.
Ana.
Muhammad.
Muhammad.
Rasulu.
Rasulu.
Lahi.
Lahi.
Nakiri kwa moyo.
Nakiri kwa moyo.
Na kutamka kwa ulimi.
Kutamka kwa ulimi.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Hapana Mola.
Hapana Mola.
Apasaye.
Apasaye.
Kuabudiwa.
Kuabudiwa.
Kwa haki.
Kwa haki.
Ila.
Ila.
Mungu mmoja tu.
Mungu mmoja tu.
Ashhadu.
Ashhadu.
Ana.
Ana.
Muhammad.
Muhammad.
Rasulu.
Rasulu.
Lahi.
Lahi.
Nakiri kwa moyo.
Nakiri kwa moyo.
Na kutamka kwa ulimi.
Na kutamka kwa ulimi.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Muhammad.
Muhammad.
Ni mtume.
Ni mtume.
Wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu.
Niongoze.
Niongoze.
Nimesilimu.
Nimesilimu.
Tayari mmekuwa Waislamu. Takbir.
Takbir.
Kwa hayo maneno machache ndio huyo kuwa Muislamu. Kuamini Mungu mmoja na kuamini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na juu hapa tuko na kiongozi. Kiongozi wa nyumba ameamua. Na nafurahi kwamba hata shingo haikupita kichwa, nayo ikakubalia. Wallahi hii ni neema kubwa sana. Ili Allah anasema idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita nasa yadhkuruna fi dini Ilahi afwaja rabbika fastaghfiru innahu kana tawaba. Ndugu zangu Waislamu, tuinue mikono tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, atuondolee majanga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Yule ambaye ni mgonjwa, Mwenyezi Mungu amjalie shifa. Kuna mama zetu kutoka kule Oman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabariki, awaondolee maradhi. Kunao ambao ni wagonjwa. Kuna mama yetu ambaye anasafiri kwenda Umra, Mwenyezi Mungu amjalie safari ambayo ni safari yenye baraka na amani. Kuna ndugu zetu ambao wanajitolelea katika iftari katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kuna wachache ambao wameni contact. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie baraka katika kile ambacho wanatoa katika kazi yao. Pia tunawaombea Mwenyezi Mungu awafutie madhambi yao kwa utukufu wa wale ambao wamesilimu hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafutie madhambi wote ambao wana support Tawhid Islamic Preachers of Kenya. Na pia tunaomba na sisi kama wahadhiri wa Tawhid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ikhlas, iman, tuzidi kutangaza dini ya Allah mpaka mwisho wa pumzi zetu. Sasa mzee, sijui ungependa jina gani ya Kiislamu? Kwanza unaitwa nani?
Philip Owich.
Philip Owich.
Yeah.
Owich, wacha tubakishe pale pale. Ukitaka kuchagua jina la kutambulika kaa la Kiislamu, sio makosa pengine hata kuitwa Philip, lakini ni vizuri kuwa na jina la kutambulisha kwamba ni Muislamu huyu. Ungependa jina kama gani? Kuna Muhammad, Hassan, Ali, Hussein, Yusuf, Said, Nurdin, Abdurrahman, Abubakar, Omar. Ungependa gani?
Nurdin.
Nurdin. Takbir. Takbir. Nurdin, hiyo ni nuru ya Uislamu. Yaani hapa unakuwa ni nuru, na tunaomba iwe utakuwa ni nuru kwa hawa au kwa mke wako na watoto. Uwe wewe utakuwa ni nuru kwao, uwe ni kiongozi kwao. Karibu sana katika Uislamu. Pia mama watoto yuko hapa, na samahani sikubeba dera, lakini insha Allah Waislamu tujitolelee nguo za watu wa kusilimu pia. Twaomba tupate madera ndio tukuje tuwaletee hawa dada zetu pia, angalau tuwakaribishe kwa Uislamu. Na wewe unaitwa nani haswa kwanza?
Mimi naitwa Millicent Akinyi Owich.
Akinyi Owich. Ungependa jina gani ya kutambulika katika Uislamu? Kuna Asia, kuna Hadija, kuna Mariam, kuna Fatma, kuna Rahma, Kuna Aisha. Ungependa gani?
Aisha.
Aisha, takbiri. Kwa hivyo amechagua kuwa Aisha Akinyi. Si ndio? Aisha Akinyi. Na wewe nawe unaitwa nani?
Mimi naitwa Wendy Atieno Owich.
Wendy?
Atieno Owich.
Kwanza majina yako yote hayo ni yako mpaka saa hii. Lakini sasa ukitaka kuongeza lingine ni sawa. Ungependa gani? Hiyo yako yote iko sawa. Hiyo majina yako yako sawa kabisa. Hapo hata una mzungu ndani yako. Hapo iko chonjo. Kuna hiyo Aisha, sasa kuna Fatuma, Halima, kuna Rahma, Zainab, Asia, Zahra, Zulfa,
Halima, Zahra, Zulaiha,
Fatuma.
Fatuma. Sawa, takbiri. Kwa hivyo ameamua kuwa atakuwa Fatuma. Kwa hivyo hapa tuko na Fatuma, Aisha. Aisha ni mke wa Mtume, Fatuma ni binti ya Mtume, na hapa tuko na nuru ya dini. Mwenyezi Mungu ajalie nuru katika hii nyumba. Huyu kijana naomba mpatie jina, mtafutie kama baba, ungependa aitwe nani?
Ali.
Ali, takbir. Huyu naye ni upanga wa Mwenyezi Mungu, anajulikana kwa jina la Ali. Tokea sasa unaitwa Ali, si ndio? Na kanzu saizi ya huyu atasubiria, kwa sababu nimemaliza kanzu dogo, lakini kanzu bado nazipata. Kunao ameniahidi kutumana kanzu, insha Allah tunazihitaji. Kanzu nazipata, buibui ndizo sipati, hijabu ndizo sipati. Kwa hivyo tujitolelee Waislamu tupate hizo hijabu, buibui itakuwa ni muhimu. Lakini kanzu alhamdulillah Waislamu wanajitolelea. Hata niko na ahadi Ya kuletewa kanzu zingine pengine next week Mungu akijalia. Tunaomba aliyeahidi afanye hima. Hii ndio wakati wa kuchuma hizi thawabu. Nadhani karibuni sana katika Uislamu. Na uzuri kwamba hapa kuna ustadhi, na ustadhi uko na vitabu za sala. Vitabu za sala pia tutakuletea. Na pia naona unafundisha already, umeanza kuwaelimisha, umeanza alif b hapa, alhamdulillah. So vitabu za sala pia tutakuletea, na inshallah Mungu akijalia tutaenda tukiangalia vile ratiba zinaendelea, pengine tunaweza kupanuka panuka kidogo Mungu akipenda, pole pole tu kwa uwezo wa Allah. Karibuni sana katika Uislamu. Na kuna mwingine hajasilimu hapa. Takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atughufirie madhambi yetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kama kuna kheri ziko mbali atuletee karibu, kama kuna shari ziko karibu azipeleke mbali. Kuna ndugu zetu ambao wanashirikiana na sisi katika dawa, Mwenyezi Mungu awabarikie biashara zao, awafutie madhambi zao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa utukufu ya hawa wanaosilimu, Mwenyezi Mungu ajalie mizani zao za hasanati kuwa ziko juu juu juu. Maana anasema yule ambaye mizani yake itakayo fawazinuhu fahuwa fi ishati ladhia, yani ambaye mizani yake itakuwa juu atapata maisha ya kuridhiwa na Mwenyezi Mungu, yani ya maridhia. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie maisha kama hayo. Sheikh wetu Nuruddin pia Mwenyezi Mungu akufutie dhambi zako, ajalie hii iwe ni sababu yako kuingia jana pia, na sababu yetu na kila ambaye ni kipenzi cha dawa popote alipo duniani, Mwenyezi Mungu ajalie kwamba hii ni katika mizani ya haki kwake. Sema bismi lahi Rahman Rahim Ash hadu an la ilaha ilaha ila Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasulu Lahi.
Bismi Lai Rahman Rahim Ash hadu an la ilha ilaha ila Allah wa ash hadu hana Muhammad Rasulu Lai.
Haya, hayo maneno umesema kwa Kiarabu, tutayarudia kwa Kiswahili ili uelewe ni nini umesema. Sema, inua kidole moja namna hii, nimesahau. Sema kwa hii inaitwa kidole ya shahada. Hii ni kama ile nini tunasema kuswear. You swear, I swear. Inaitwa kidole ya shahada. Hii ni shahada. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Kwa jina kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema Mwenye kurehemu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume Wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, Nimesilimu.
Takbir. Takbir. Wallahi hii ni neema. Na wewe ulikuwa unaitwa nani?
Mimi naitwa Daniel Mutua.
Na Daniel Mokwa.
Mutua.
Mutua.
Yeah.
Mukamba kwa siata.
Nesa muno.
Niko zeo.
Niko seo muno.
Umeteko.
Numeta Makueni.
Makueni, Makueni Kaunti. Karibu sana katika Uislamu. Sasa ungependa jina gani la Kiislamu ambalo ungependa ukitajwa watu wanajua wewe ni Muislamu? Kuna hayo Ahmad, Hassan, Hussein, Ali, Abubakar, Uthman, eh? Swale Hassan, takbir.
Hassan.
Hassan maana yake mtu mwema. Hata Biblia yenyewe inasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Ama unajua kuna watu wanaitagwa wanaitwa Dude. Unafikiria huyo mtoto atakuwa nini?
Atakuwa dude.
Atakuwa dude tu mpaka kiama, yeye atabaki kuwa dude. So kuwa na jina nzuri ni vizuri sana. Kwa hivyo tokea sasa unaitwa Hassan. Vizuri, mnasilimu mkiwa mikononi mwa ustadhi. Hapa kuna ustadhi, hatutafuti.
Ustadhi, na insha Allah tutaweza kuongea mengi na ustadhi kujua namna tutaweza pia kushirikiana kando na huyo ambaye yuko na sisi, tuone ni vipi tunaweza kuwa pengine tumeshikamana pamoja kuhakikisha hii dini yetu imeendelea mbele. Maana ndugu zangu Waislamu, wallahi ni neema. Twahidi Islamic Preachers iko na usimamizi wa madarasa tatu already kwa sasa. Tuko na usimamizi wa madarasa tatu, maustadhi wanne, mshahara wao unapitishwa na Allah kwetu. Hii ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inatoka kwenyu nyinyi Waislamu, lakini inapitia kwetu sisi, ndio tunafikisha. Kwa hivyo insha Allah tutaona kama kutakuwa na upungufu pia, huenda Allah akajalia pia hii ikawa ingine yetu ya ine, insha Allah Mungu akijalia. Kwa hivyo hizi ni katika neema za kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mwingine wanazidi kusilimu. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Dominic Makau kutoka Makueni.
Makao pia Makueni. Huyu ni ndugu yako?
Hapana.
Lakini mnaenda kufanana, tuseme ni ndugu kibinadamu. Na sasa kwanza ndio inakuwa ndugu kabisa, kwa sababu katika Uislamu tunaambiwa Waislamu wote ni ndugu. Yaani hakuna ati huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkamba, huyu ni Mkikuyu. Yaani hapa kuna neema. Hapa ukiangalia ndani kuna Wajaluo, tuko na Wakamba, niko hapa Mkikuyu, na Wakikuyu kwanza tusio kidogo, tuko mpaka nyuma ya kamera Hussein Mweja, Hamisi Abdalla ni Wakikuyu. Pia kuna Mumeru hapa, Saidi Mwirigi. Sote tumeshikanishwa na bendera ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Hapa sasa hakuna huyu ni Jaluo, huyu hafai, mimi ni Kikuyu ndio muhimu. Hapana, hiyo hakuna. Huo ndio Uislamu. Uislamu unaondoa ule ukabila. Uislamu unatujalia tunakuwa ni ndugu moja, hakuna ukabila ndani yetu, na ndio neema ya Uislamu. Ndio unakuta leo ukiwa Mjaluo utasali na Mwarabu, utaswali na Msomali, utaswali na kabila yoyote unaijua duniani. Hakuna ati oh, huyu ni Mwarabu ni muhimu zaidi, atakaa pale msikitini mbele. Ukifika mbele yake wewe ndio unakaa pale mbele. That is Islam. Inafundisha kitu kinaitwa equalism. Hakuna aliye bora kwenu atkakum, ni yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, yule ambaye, na huyo ni Mungu anajua, yule mcha Mungu, yule ambaye roho yake inamcha Mwenyezi Mungu zaidi ndiye bora, na anayemjua ni Mungu. So lazima pia tumeambiwa tuheshimiane na tuitane kwa majina mazuri. Ndio nasikia na kuuliza ungependa jina gani? Uchague jina nzuri. Usiwe huku unaitwa nani wanaitago nani wale Kobamwiko. Usije unaitwa Anthony. Anthony ni Kobamwiko. Wewe unafuatilia mtandao, tafuta tafsiri ya jina Anthony hapo. Anthony ni nyeje kwa Kikuyu ama cockroach, ama Kobamwi. Lazima tunaambiwa tuitane kwa majina mazuri, maana kuita mtu kwa jina baya hiyo ni asi. Kwanza baada ya kuwa ni Muislamu. Mtu akishakuwa Muislamu hafai kubandikwa ma nickname ambayo hayana mbele wala nyuma. Huo ndio Uislamu. Sasa ndugu yangu, utarudia maneno haya. Anaposilimu mtu kama unavyoona, ninapenda sana kuleta dua kwa sababu pia wewe ambaye unanisikiliza hata kama ni kwa mtandao, ukiipokea itakuwa ni kana kwamba anasilimu saa hiyo. Inua mikono yako, mweleze Allah matatizo yako. Wallahi saa hii mbingu haina pazia, mbingu imefunguka. Wakati anaposilimu mtu, mbingu iko wazi. Mweleze Mwenyezi Mungu shida zako, mtajie chochote ambacho unahitajia kwake. Wallahi Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa huruma, tena ni Arrahman, tena Arrahim. Yani yeye amebeba zote sifa zote ambazo ni jema. Kwa hivyo anaposilimu mtu, basi chukua nafasi hii kuleta dua na sana sana kuleta toba, kwa sababu ni kauli ya Allah anasema, mtakapoona watu wakisilimu wakiingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi, fashabihi bihadi rabbika wastaghfiru. Kwanza tulete shahada, yani sabihi, yani tumtukuze Allah, tuseme takbir, Allahu akbar. Hapo tayari tunamsabihi Allah. Tena wastaghfiruhu, tulete istighfar, innahu kana tawaba. Yani wakati tunapo Leta istighfar. Tunapoomba msamaha kipindi kama hiki ndicho chepesi cha kusamehewa madhambi. Tunamuomba ya Rabbi kwa utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tusamehe madhambi zetu, tutakabalie saumu zetu. Ndugu zetu ambao wako ndani ya magereza wako na matatizo, Mwenyezi Mungu wafanyie wepesi. Wale ambao hawana pengine iftari, ya Rabbi wafanyie wepesi wapate iftari. Wale ambao wamefunga, ya Rabbi wajalie wawe ni wenye kuingia katika mlango ulioahidi, katika pepo ulioahidi, pepo ya wafugaji. Na tunaomba na sisi tuwe miongoni mwa watakaoingia katika hiyo pepo ya wale wenye kufunga, sisi na wote ambao wanashirikiana na kundi ya Tauhid Islamic Preachers of Kenya. Sema bismi Lahi Rahman Rahim Ash Hadu an la ilaha ila Allah.
Bismi Lai Rahman Rahim Ash Hadu An la ilaha ila Allah.
Nakiri kwa moyo, inua kidole moja hivi.
Nakiri kwa moyo,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Lahi.
Wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Lahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze, nimesilimu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze, Nimesilimu.
Takbir. Wallahi hawa ndugu Waislamu hawa hawakuahidiwa chochote. Sisi wenyewe hatujawaletea chochote. Wamekuwa tu Waislamu kwa kutaka wenyewe. Sio kwamba ati kuna kitu wanafuata, isipokuwa anatafuta radhi za Allah, kama alivyosema mzee wangu hapa kwamba yeye anasilimu na familia yake kwa ajili ya Mungu. Ameona awe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo usije ukawa na fikra baya. Hawa wote hata hatuwajui, hatujuani, tumejuana leo kwa ajili ya Allah, na wamekuwa ndugu zetu leo kwa ajili ya Allah. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Omari.
Omar. Takbir. Anayejulikana kama Omar. Kwa hivyo tokea sasa ni Omar Makao. Na pia ujisikie huru hapa pia, kama tulivyosema, naona juzudi zo nyingi, pia vitabu za sala tutaleta na masaf Qur'ani za Kiarabu, sijui kama uko na za kutosha. Na hata vitabu ambazo utakazohitaji pengine utatuandikia na tutaweza kufanya bidii.
Kuna watoto wadogo wadogo, kuna wenye wameenda likizo, lakini watakaporudi nitakuwa na vijana wadogo wadogo saizi hii, saizi hiyo msichana.
Naam. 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 Kuja huyu kijana saizi hii, huyu ni kijana wako namjua sana.
Huyu kijana wangu. Kuna huyu msichana huyu, huyu mdogo hapa na huyo sinaona ameongezeka saa hii.
Naam. Kwa hivyo
wanaweza kuwa 10.
Ndio.
Wenye wako likizo shule wakirudi wanaweza kuwa Hata wanazidi.
Watoto wako 10. Na hawa watu wazima ni wangapi?
Watu wazima ile family nilikuwa nayo ilikuwa 10, lakini sasa nimeona imezidi mpaka zaidi ya 10 sasa hivi.
Naam.
Mpaka nirudi tena kwa kitabu.
Mpaka tuwanote na pia tufuatilie.
Alafu niko na wale mandugu zangu walikuwa kitambo Waislamu, majirani zangu wamekuja kunipatia.
Kuna kama Huyu amekuwa mbele ya kamera hapo nyuma, amekuwa Muislamu. Nyuma kuna huyu bwana Obado naye amekuwa Ali Obado.
Ali. Nimekuwa Muislamu niko na mwezi mwaka 2, lakini niliona nikaambia ustad kuslim sio jambo ya muhimu tu. Nikamwambia bwana tulete madrasa hapa ndio mimi nijue Uislamu kabisa.
Ndio.
Hata kesho yake kama uyuki mimi nitaendelea na madrasa.
Ndio.
Juu ukislim tu achi ukae tu hivyo, hiyo si Uislamu. Lazima usome dini ndio ujue zaidi ya Uislamu. Na Waislamu hapa tuko nayo hapa ya kukalia, na watu wanakuja wengi wakiongeza wanataka kusoma. Sasa hatuna desk ya kukalia.
Na hata watoto watatumia, watakalia hiyo desk. Sasa ni hayo tu Waislamu wanasikia, mkisikia hiyo afadhali tupate desk ya kukalia, vitabu tena tuongezie na mambo mingi. Hata kwa maisha yetu kwa saa hii hatuna mabibarua, tuko tu hapa sisi tunakuja tukusoma. Jioni inafika unafikiria tu utaenda kufanya nini. Kwa hivyo sio jambo muhimu kila siku ukisimama tu mara saa Ramadhani unaomba Muislamu ati akusaidie. Tuko na jambo ya muhimu, hata kama tunaweza pata pikipiki ndio italipa hii nyumba. Tunaenda tunafanya bodaboda, jioni mimi nakuja naambia mwalimu nipata kitu fulani hivi.
Mujahideen wamepatikana hapa wawili watatu.
Mwalimu tumepata kitu fulani tuweke kwa mwezi tupate namna ya kulipa nyumba. Na hiyo
Si lazima tuitishe Waislamu kila Ramadhan.
Sasa Waislamu wananisikia, ni hiyo tu peke yake, na kuna mwalimu anajua mambo ya charani na room ni mingi.
Hii kitu inaweza kusongesha.
Wale Waislamu wanakuja wakishamaliza masomo, mwalimu akikuwa na time anaweza wafundisha kama inaweza patikana. Na tulikuwa na mpango mingi, kama hata tunaweza, mimi najua kupika chipo pia. Tunahitaji sanduku ya chipo, hii mashini ya kupikia na hii ya kukata. Waislamu wenzangu, sisi hatuna kibarua, ni tu saa ingine tunakuja tunasoma, saa ingine unaenda tu unalala hivyo. Sasa sio mzuri kila wakati ukikuja ati ni kusimama tu mbele Waislamu. Tafadhali Waislamu wanasikia, tufanyeni tu hivyo, sio wakati. Hata sasa hiyo wakati ikifika, hata sisi tuwe sadaka kwa Mwenyezi Mungu.
Mashallah, mashallah. Hiyo ni kauli, maneno ya dhahabu ambayo kama yangeandikwa leo wino haigetosha. Amezungumza maneno ya kweli. Amehitaji jembe, hataki yani amehitaji ile shaba, hataki ile jembe ya kuazima alafu atarudisha. So ametoa option nyingi sana za namna ya kupata riziki, na wallahi Waislamu mmesikia, mimi sina cha kusherehesha hapo, aliyosema yanaeleweka na kila mwenye kuelewa. Wallahi haya ni masikitiko makubwa tukijua Waislamu wengi sisi ndio mabilionea duniani. Waislamu sisi tuko na mali nyingi sana, wengine wako na mabilioni ya pesa ndani ya makaunti zao. Siku ya Kiyama utaulizwa ukisikia wa amma bi neemati rabbika fahadith, hapa ndipo pa kuhadithia hizo neema. Nunua cherehani, nunua hiyo nini, pengine mashini ya kupika hiyo chipsi, ama ununue pikipiki kwa ajili ya hawa pengine ili kesho wasiombe. Wamechukia. Na kweli katika Uislamu ni hivyo, afadhali kumsaidia mtu ili kesho naye asaidie mwingine kuliko ajisaidie na asaidie mwingine kuliko kila siku anaomba msaada. Hayo maneno amezungumza Ali, wallahi tulimsilimisha. Hata ukiangalia katika simulizi za baadhi ya waliosilimu katika Twahidi Islamic Preachers of Kenya Ramadhani mbili zilizopita, yani ile nyingine ako na miaka 2, sisi ndio tuliomsilimisha na wallahi mpaka saa hii yako katika Uislamu. Hii ni changamoto kubwa. Wewe Muislamu ambaye umekaa umetulia tu unasema alhamdulillah, jua kwamba kazi ipo na siku ya Kiyama sote tutaulizwa, sote ni masuul na sote tutaulizwa. Wallahi Waislamu tumche Allah haki ya kumcha, na wahusia na kuhusia nafsi yangu tumche Allah. Ustadhi hapa kuna jambo amesema, ako na watoto takriban 10 sasa, ambao pia ni kwa sababu wameenda likizo kidogo na atakuwa anawafundisha madrasa hapa. Kuna baadhi ya vitabu ambazo atahitaji kama vitabu za lugha, vitabu za fikihi, hadith. Inshallah hizo ni vitu vidogo vidogo, sio kitu ina kosti pesa mingi. Jitolelee, sema utatoa vitabu, sema we unaweza toa ile hiyo mashini ya kupika chips ni kama ngapi hiyo?
Hiyo inatoka kama 30,000, ikikuja yote inaweza toka kama 80,000 kila kitu. Inshallah.
Sasa
Hiyo yote ikitoka hivyo, ama pikipiki sasa ni 100 na 120,000 hivi. 120,000.
Sawa sawa. So inshallah kama kuna mtu anaweza jitolelea, wa ma alaina ila albalagul mubin, yetu ni kufikisha, na Allah ameshuhudia kwamba ujumbe umekufikia popote ulipo duniani. Sisi ni kufikisha, kazi ni kwenu nyinyi Waislamu ambao mmefikiwa na ujumbe. Kuna mwingine ambaye hajasilimu? Kuna dada yetu hapa, takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allah. Kwani mmefunga?
Mmefunga ikawa ni mtihani. Sisikii sauti. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Napenda uchukue hizi thawabu Bwana Saidi, msilimishe dada yetu.
Turudia maneno nyuma yangu. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ash hadu an la ilaha illa Allah wa ash hadu anna Muhammad Rasulullah.
Ash hadu an la ilaha illa Allah wa ash hadu anna Muhammad Rasulullah.
Nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki Ila Mungu mmoja tu.
Nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na ninashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume Wa Mwenyezi Mungu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze na uzidi na unisilimishe.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze Na unisilimishe.
Unabakisha jina tu mama, sijui ungependa kuitwa jina gani? Majina yako yote? Kwanza majina ya Kikristo.
Consolata Adoyo Onyango.
Consolata Odoyo?
Adoyo Onyango.
Adoyo Onyango. Consolata tunaondoa, unatafuta jina la Kiislamu. Kuna Aisha,
Zainab.
Na Zainab. Takbir. Amechagua jina la Zainab.
Na mtoto hapa wa kiume ungependa aitwe nani?
Hassan.
Hassan. Takbir. Inshallah Waislamu, naona hali ndizo hizi. Hawa dada zetu wanataka kustiriwa. Atakaye mstiri ndugu yake Muislamu hapa duniani, Allah atamstiri siku ya Kiyama. Hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno yametoka katika kinywa tohara. Wewe nani hataki stara siku ya Kiyama? Nani Muislamu hataki stara? Labda wewe uwe hutaki stara. Kama unataka stara siku ya Kiyama, basi wastiri dada zako Waislamu wako hapa, wanahitaji stara ili na wewe upate stara siku ya Kiyama. Mimi naomba hii video nitai highlight leo, lakini itakapowafikia naomba kesho mimi nikija pande hii niwe na stara ya hawa ndugu zetu na dada zetu, nije wawe wamebadilika, wabadilike mpaka nyinyi wenyewe msikie furaha na Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi awe ndiye mwenye kufurahi na kuridhika kwa shughuli na kwa nusra ambayo tutakuwa tumefanyia dini ya Allah. Usisahau Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit akdamakum. Allah anasema enyi mlioamini, Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza nusuruni dini ya Allah. Usikae ukisema siku hizi shida zimezidi, nusura itakuja. Haikuji shekhe, hakuna nusura inakuja. Nusura inakuja ukinusuru. Leo Waislamu tuko na tabia moja, yani paka upate ndio ufanye. Inatakana ufanye hata kabla ya kupata. Na huwa nawakumbusha sana kisa cha wale vijana waliingia ndani ya pango. Walioingia ndani ya pango ikafugika, ile pango ikajifunga mawe ikafunga. Kila kijana aliyeomba aliomba kwa wema aliyoutangulia. Kila aliyeomba aliomba. Kuna huyu mmoja aliomba kwa wema aliyofanyia wazazi wake. Alikuwa yeye riski, yani yeye anakamua, na ilikuwa lazima apatie riski wazazi wake kabla ya watoto wake. Anakamua maziwa kabla ya kunywewa kwake, kwanza inaenda kwa wazazi wake. Siku moja kukawa hata kunanyesha. Alikaa kwa mlango, alikuta huenda wazazi wangu wamepumzika, sitawasumbua, hawajaamuka. Akatulia tu pale mpaka waamuke. Walipoamka akawapa maziwa wakanywa, ndio akapelekea watoto wake. Anasema, ya Rabbi, kwa wema huu nilioufanya, tunaomba utuondolee lile jiwe. Ndivyo ilivyo. Wanaomba. Kunaye naye alitaka kuzini na msichana, alipenda msichana sana. Kila akitaka yule msichana anaruka, kila akitaka yule msichana anaruka. Ikawa siku moja akawa yule msichana ako na shida, na yule mchaji Mungu peke yake ndiye anaweza kumsaidia. Sasa akajua sasa ndio msimu umefika. Hapa ako na shida sasa, hapa ni nipe nikupe, vile Waswahili wanasema ndio mtindo wa kisasa sasa. Nipe nikupe. Huo sio mtindo, hiyo ni laana. Yule kijana Akaongea na yule msichana, yule msichana akakubali tu kwa sababu ya ile shida yake, kama kweli ili atatuliwe shida yake mpaka iwe ni vile ni nipe nikupe. Lakini wakati walipovua mavazi yao, kabla hata hawajaguzana, yule msichana akamwambia yule kijana, ittaqullah. Wasomali wanasema ilahi kabak, yani muogope Mwenyezi Mungu. Yule jamaa, yani yule mchaji Mungu akaishiwa na nguvu ghafla, akaacha ile jambo na akatubia na akamwachia yule msichana ule msaada, roho safi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaomba kwa huo wema Allah Subhanahu wa Ta'ala awafungulie ule mlango. Angalia, na ndivyo inatakikana Waislamu. Leo tutagulize. Huwezi kununua hijabu 10, nunua moja. Sio lazima pengine utumie Sheikh Yusuf dola 100 ama dola 200. Kama wewe una uwezo pengine uko na majukumu mengine, jitolelee, sema oh, mimi nitastiliana na dola 10, dola 20, yani kile kwa uwezo wako. Tumshe Allah kwa uwezo ambao tunaweza. Na kama unaweza kuchukua hizi thawabu kwa wingi, unaweza tuma hata ukasema wacha nitume dola 1000 hawa watu washughulikiwe. Na kweli tutashughulika kweli, utashangaa, we mwenyewe utashangaa. Kama ilivyo kawaida, Twahidi Islamic Preachers of Kenya, tunapo highlight jambo ama tunapoleta video ya jambo ama la msaada ama jambo lolote, tunahakikisha kwamba tumerudisha feedback, kwa sababu ndivyo ilivyo. Hii dunia imeharibika leo, mashehe wengine hawaaminiki. So kwa ajili ya wale ambao pengine wameharibu kalbi za Waislamu, huwa inabidi tunarudisha feedback. Kwa hivyo utakapotoa, insha Allah utaona feedback yako. Hatutakutaja jina, lakini utaona pengine kile ulichokusudia kimefanyika insha Allah. Na sijui tumemalizika watu wa kusilimu, si ndio? Na nani amesilimu hivi karibuni?
Wako nao, wako wazaliwa kuja
Ni wazaliwa. Sawa sawa. Na kwa sasa hapa
wamenitembelea, naambia niko na mgeni, hawakuja, wakujeni mkae na mimi, niko peke yangu, tulikuwa wawili watatu, mashallah, Mwenyezi Mungu akafungua njia, wakakuja wengine.
mashallah.
Hata ni matarajio yangu haikuwa, mimi sikuwa najua kama nitakupata wageni.
Naam. So kwa sasa uko na family kama ngapi kwa saa hii?
Nusra ya Mwenyezi Mungu. Kwa sasa hii wanaweza fika hata 22, 23, hata zaidi. Kuna wengine wameenda kazi.
Wale wako.
Hiyo ni family
Hiyo family hiyo.
Family. Yaani yule boma iko na mzee na mke. Amefika kiwango hiyo. Inshallah hii hata ni sehemu ni dogo sana, na Mungu atajalia pengine
Pata sehemu nyingine tuongeze hii nyumba. Hii nyumba nalipa 2000 pamoja na stima 2400.
iongezewe Mungu akipenda. Kwa mwezi 2400. Inshallah wewe in case of anything pengine tutaweza kuwasiliana, tusikose sehemu, yani isikosekane, pasifungwe.
Na wasiwasi. Pasifungwe, yani pasifungwe. Hiyo ndio shida.
Yani hata yule akilemewa, at least unaongea unatushtua inshallah, na tutaweza kufanya bidii tuhakikishe 2400 pesa kidogo sana panalipwa inshallah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nahitaji meza wanafunzi kukalia hapo.
Meza ama desk?
Desk.
Desk hata tukipata kama hata tukipata kama tatu.
Zile za mbao tu. Kimoja inatoka 2500. Fundi nimeongea naye anaweza tengeneza na 1500 kimoja. 2500.
Zikiwa kama ngapi hivi?
Nataka 10.
Tupate kama 10, 2500. Waislamu kazi ipo.
Wanafunzi 20 hao, kila desk inachukua wawili wawili.
Sawa sawa. Waislamu changamoto ndio hiyo. Kuna pia deski zatakikana, deski 10 hapa inshallah, deski 10 ambazo kila deski ni 2500, kumaanisha yote itakuwa takriban around 25,000 Mungu akipenda. So inshallah, ikiwa ni kwa chochote, mimi nikipata lolote linalohusu katika yaliyotajwa hapa, ndilo tutakalolifanya na tutaliweka mbele ya kamera na Waislamu wataweza kuona. Lakini kwa sasa kwa wale wako hapa, mimi nitaenda nifanye programu ya iftari kidogo kama mchele hivi, unga, alafu wagawiwe ndio waende.
Inshallah, kwa sababu tuko na gari hapa na hapa ni katika kijiji, inshallah tunapoondoka na kufuata futari. Tuko katika kijiji cha Mukuru Reuben. Kwa hivyo naomba tu wakuwe na subira na tutoke kiasi na ustadhi tuweze kuangalia namna itakavyokuwa. Kama nilivyokueleza hapa ni mtaa wa Islam. Hata ukiangalia pande hii ni Islam, ni kijiji hapa. Wallahi ni maisha magumu, na unapotuona hii gari ya dawa nadhani utaiona mahala ambapo itapita pita huku. Tunapita sehemu zito zito hapa kuingia katika kijiji. Munaijua Black iko katika kazi yake ya kumtangaza la ilaha illallah, kutangaza la ilaha illallah. Tusisahau pia mafuta ya Black. Saa hii tuko pia kuna matatizo ya mafuta hapa Kenya, na inshallah twapenda kila saa tunajaza mafuta tusipate upungufu. Saa hii inajazwa na shilingi 7,000 mafuta gari ili tuweze kuitumia kwa muda kutembea hapa na pale, kutembelea wasiojiweza, kutembelea waliosilimu. Waislamu, hizi ni katika neema. Kwa hivyo kwa sasa tunaelekea kuangalilia angalau hawa futari ya siku ya leo insha Allah, na Mwenyezi Mungu atatubariki na atawabariki wote walio na sisi. Hapa ni Mukuru kwa Reuben. Usisahau bado tuko na mpangilio wa futari kule Mwihoko, pia tutaifanya leo ingine futari ya kuongezelea ile tuliyonunua mwanzo wa Ramadhani. Kwa hivyo kazi ipo, tuko pamoja sote inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tulivyosema, tuko Mukuru kwa Reuben na tumekuja kuangalia iftari kwa ajili ya hao ambao wamesilimu saa hii, na hapa gari haiwezi ingia. Hapa ni mwisho wa barabara, gari haiwezi ingia, ndio imebidi mashehe wenyewe ndio wanabeba. Hapa tunapata thawabu za kubeba hizi vitu inshallah. Hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii tumepata hiyo thawabu. Unamwona Ustadh Saidi hapo ameshikilia inaitwa sima, ameshikilia unga ya sima. Ustadh Hamis. Hawa sio mashehe tu ati mashehe hivi hivi. Unapowaona pia wanabeba. Hii tumejitolelea wenyewe kubeba ili tupelekee baadhi ya waliosilimu hapa Mukuru kwa Reuben. So unapotoa riziki yako usione kama inapotea. Na hapa hatuko na gari hapa kwa sababu gari haingii hapa. Mwisho wa gari ni huko nyuma kidogo. Kama unavyoona, hiki ni kijiji kinaitwa Mukuru Reuben. Mukuru Reuben. Nadhani unamuona hata Ustadh Said ameshikilia gunia yake ya mchele hapo wa biriani. Hizi ni neema. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwamba ni katika mizani yetu, mizani ya haki atuwekee insha Allah. Kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani tumefikisha amana kidogo ambayo tumekuwa nayo leo. Imekuwa ni mara ya kwanza kuonana na nyinyi, na imekuwa Allah amejalia tumepata hii riziki kidogo na itawasaidia kwa iftari siku ya leo. Sijui una jambo gani ungesema mzee, kutoka sasa hayo masaa umekuwa Muislamu mpaka kufikia hapa, una neno gani ungependa kuzungumza?
Nimeshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo mmefanya, sababu hii inaonyesha undugu. Juu naona Uislamu iko na undugu moja kabisa, hawakubali mwingine ateseke akiona. Sasa ningeomba mimi niendelee kuwa nanyi kwa maisha yangu yote. Hivyo.
Karibu sana, na kesho tutakuja. Mimi niko na kanzu zinakutosha hii mwili yako. Niliona tu nikapima kanzu yenyewe kwa kichwa, kwa sababu najua kanzu zote ambazo niko nazo. So kesho utapata kanzu moja ajabu, hata sio moja, mbili.
Ukivaa ukiingia hapa kwa kijiji, wenyewe wanashangaa, wanasema ah, amebadilika huyu. Ndio hiyo ndio neema ya Uislamu. Kwa hivyo mimi sina mengi ila ni kushukuru ustadhi wetu Nurdin na akina Ali Obado ambao wamekuwa ni Waislamu kwa muda hapa, na pia kwa dada zetu hapa na mama zetu, tunawaambia mshikilie hapo hapo. Na kesho naomba kukutana na nyinyi, nadhani tutakuja masaa ya saa 5 tutakuwa hapa inshallah. Nurdin, kesho saa 5 naomba nikutane na hawa ambao hawana pengine mahijabu hivi nini, nitaangalia ile kiasi nitapata, na kanzu already niko nazo, niko guarantee.
Kuja wajiunge na sisi.
So kesho inshallah tutawatembelea.
Kwa hivyo hao wanang'ara kesho.
So saa 5 hivi inshallah tupatane hapa Mungu akipenda. Sijui uko na kauli gani ya kusema kuhusiana pengine na wahadhiri wa Tawhid Islamic Preachers. Una nini ungesema kuhusiana na hii kundi?
Nashukuru sana, naombea Mwenyezi Mungu awapatie moyo wa kusubiri, kwa sababu kufikisha kuendeleza tauhid ni si jambo yani nyepesi, ni mzito.
Amen. Naam. Naam. Naam.
Na karibuni sana, sio nyinyi tu, mpaka wale wengine wenye baki huko wakuje.
Naam, tashukuru. Naam. Inshallah. Tutakuja sana mwaka huu. Kwa hivyo inshallah tutakuwa ni wageni wenyu.
Si mtakuja kunitembelea tu Ramadhan peke yake, baada ya Ramadhan tawatarajia bado kuja muone zile vitu zenye zinaendelea, tumefika wapi, tusonge.
Inshallah, inshallah. Inshallah. Naam. Lazima tutakuja kuchukua ahwani kujua watoto vile wanasoma. Kama kwa mfano hata tukikosa hizi deski wakati huu, tutafanya bidii, tutang'ang'ana, tutaongea na Waislamu hata kwa mihadhara, tuhakikishe kwamba hizi vitu zinatakana tumezipata pata moja moja mpaka tumefikia malengo inshallah.
Karibuni sana.
Kwa hivyo tuwashukuru sana kwa niaba ya Tawhid Islamic Preachers. Kwanza nawashukuru wote ambao tunashirikiana nao katika mtandao popote walipo hapa nchini Kenya, walioko pengine katika mataifa ya nje kama vile Oman, Marekani kule, kule pande za UK inshallah. Kina mama zetu, dada zetu ambao huwa mara nyingi hupata support kwa dada zetu kuliko hata kwa ndugu zetu, na hii ni neema. Hata wa kwanza kunusuru dini ya Allah alikuwa ni mwanamke Bi Khadija.
Bi Khadija alayha salam. Naam.
Na mwanamume wa kwanza kufa shahid kabla ya mwanaume alikuwa ni mwanamke, alikuwa Sumeya.
Shahid kabla ya mwanaume kabisa, hiyo ni neema. Sumaya.
Unaona, so wanawake wako na nafasi kubwa sana katika Uislamu, wasijione wanyonge. Na mimi ushukuru kwa sababu huwasilia na wanawake yani katika mtandao wengi ambao wanafurahia dawa na kusapoti ni wanawake. Hatusemi wanaume hawafurahii, lakini wanawake wanakuwa na sisi kipaumbele sana, na Mwenyezi Mungu awabariki, awajalie maelewano katika familia zenu. Wale ambao wako safarini, Mwenyezi Mungu awapeleke salama, awarejeshe salama. Wale ambao wana maradhi, Mwenyezi Mungu awaondolee maradhi, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Mpaka wakati kesho inshallah, Mungu akijalia. Aye, shukrani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tulivyosema, tumetoka katika mji wa Mukuru kwa Reuben kwa ajili ya dawa kusilimisha baadhi ya waliotaka kusilimu kule, na tukawagawanyia iftar ama tukatoa iftar kulingana na kiasi tulichokuwa nacho, na pia tumefanya shopping ya iftari ya kuendelea ya hapa Mwihoko ama Kizito, na insha Allah hali sio baya, mambo yanaenda yakiwa mazuri hapa Kizito. At least tuko na chakula kiasi yani itaenda mpaka 10 ya pili itaisha, labda tutaongezea kwa 10 ya tatu Mungu akipenda. Hizi ni katika neema za kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni katika neema za kushukuru. Tumenunua viazi, maharagwe, mchele, na kuna zingine tulinunua japokuwa hatukuwa highlight ambazo zinaendeleza hii shughuli. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu amlipe na amjalie kivuli siku ambayo hakuna kivuli, kila ambaye ameshiriki kwa dururu yake hapa kuhakikisha kwamba Wamepata iftari ndugu zetu wanaosilimu na wale pia ambao hawajiwezi. Kwa hivyo sisi hatuna la ziada ila ni kuwashukuruni nyote na kuambia mzidi kujitolelea. Gharama zenu mtazidi kuziona zikisaidia wanaohitaji kusaidika. Kwa hivyo hapa Kizito tunafuturisha mwezi mzima, na alhamdulillah tulinunua hata makaa nini, kila kitu tulishanunua. Kwa hivyo insha Allah kile tunahitaji ni iftari ya kuongezea wale ambao wamesilimu huko kwa Ruben na ya kumalizia hapa ya 10 ya tatu. Bado tuko mapema inshallah, na tutatembea kwingi tu na kufikisha ujumbe na kusaidia wanaohitaji kusaidiwa sehemu nyingi tu katika maeneo haya yetu ya nchi ya Kenya. Kwa hivyo mimi sina mengi ila nawaombea baraka wote ambao wamejitolelea. Mwenyezi Mungu awafutie madhambi yao, awatakabalie sababu yao. Kama kuna heri iko mbali awaletee karibu, kama kuna shari iko karibu Mwenyezi Mungu aipeleke mbali, azidi kutujalia afya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Nashukuru mpaka sasa afya yangu iko sawa. Kwa wenye kuulizia ulizia, mimi afya, mimi ni mzima tena mzuri, mzuri wa afya. Nikiingia viwanjani za mpe maiki mtajua bado kazi ipo. Sisi tupo kwa ajili ya kufikisha kalima, na hii ndiyo kazi ambayo Allah ametufanya ama ametuubia tufanye dawa. Shukran jazila. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.